Anajua kwa Azam, sio kwa Yanga. Sio kwa Yanga.
Watu wazima wanaongea vitu ambavyo viko wazi. Nasikia ndugu zangu. Kwa kweli sasa hivi Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo inaweza kulinganisha timu yoyote ile. Wewe njoo njoo. Mimi nataka niseme kama umeangalia mpira vizuri, umeona lile shuti alilopiga Aziz Ki ni shuti la moto. Ni shuti la moto. Kipa amejitahidi, kipa ni mzuri, lakini hakuna kilichotokea. Naomba nimwambie Feitoto amekosea. Arudi Yanga ale ugali sukari. Bado yule Feitoto hatujamalizana naye. Umeona alivyotufanyia hivi? Alivyotufanyia hivi. Ile ndio tatizo. Hiyo ndio tatizo kwa Yanga. Yanga wafanyiwaji hivi hata siku moja, hata miaka 78 Yanga wafanyiwi hivyo. Ngoja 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 basi. Ngoja ngoja ngoja. Subiri. Ngoja, leo Jumangapi? Kwanza leo Jumangapi?
Nampongeza mtani kwa kushinda. Mimi hapa ni mjomba wake Faisal, nimekuja kwa support Faisal.
Wewe ni mjomba wake Faisal.
Na support Faisal, lakini kiukweli Faisal nani hata nani tu ikapambana kitu siku hata nani hata kama timu tunaangusha kocha na sio mapema. Lakini naambiaje Yanga? Waendelee kwa hivi na bahati. Tunasubiri tarehe ngapi? Tarehe 5.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanamlaumu kipa Azam kwa kufunga bao
Mimi simlaumu kipa Azam kwa sababu timu nzima kuna wakati wenyewe Azam wanakubali uteja kwa Yanga. Hii mechi ilikuwa yao muda mwingi sana. Ilikuwa kwa sababu mapema, hii mechi ilikuwa ya kwao. Ila Azam wanazidi kukubali uteja. Kiukweli mimi nimeshangilia sana. Lakini mwisho wa siku Azam kama Masai. Ukidhamini Azam wanakuachia shuka. Wanakuachia shuka.
Unaongea kweli.
Yaani
Leo juma ngapi? Jumatatu hapo wewe si Muislamu. Siku na
Twende teka ngo. Ali, tuko tayari. Tuko tayari.
Rais wao wanayemheshimu namba moja wa Zanzibar.
Burudani yani. Burudani. Sawa. Tuko na Ali Yanga. Ali, mambo vipi?
Bugatti Sunday Manara ndio mimi.
Mambo vipi?
Yeye anacheza kama Manara, full dozi, full la. Unataka nini kwa Yanga hii?
Kumbe raha kuchezea kwenye
Asipokuja kuaga yule mtoto namba 6, maisha yake yote kucheza mpira. Hii ndio Young Africans, ndio icon ya Tanzania kwenye mpira. Icon ambayo imecheza Cup Confederation finali, hakuna timu nyingine zaidi ya Yanga. Tunamwambia mtoto aje kuaga. Asipokuja kuaga mpaka 2038 maisha yake yatakuwa haya ya kuonewa, ya kupigwa Bundesliga kama ameiba mboga familia. Yaani kila tunapokutana naye hata ile timu gani, yaani hata ile Real Madrid, tukikutana naye tunampiga kama ameiba mboga familia. Hii ndio Young Africans. Hakuna timu nyingine kubwa Tanzania hii zaidi ya Yanga. Unataka nini? Unataka kitu gani kwa Yanga hii? Burudani, full dozi.
Ali,
Kama burudani tunapata.
Ali, kumbe raha hii ndio hivyo kuchezea kwenye hela za Simba.
Kwenye kuchezea kwenye ngoja ni ngoja. Huu uwanja ulifungiwa kwenye mechi ya Yanga na Rivers. Toka hapo CAF wakapiga stop. Wakasema huu uwanja kuanzia leo usitumike. Kwa hiyo sisi ndio chanzo cha uwanja kuboreshwa. Hao kama wana hela kweli wangeenda kutia Bunju. Ila hapa hii ni mali ya Tanzania, hii ni mali ya umma. Ukisema umetia lako wewe inatakiwa uende jela miaka 30. Hii ni mali ya Tanzania. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Labda yale mabarafu walikuwa na mahali, mapipa hapo sawa. Lakini hii chanzo ni sisi. Mechi na Rivers tumecheza hapa, taa zikawa zinazizima. CAF wakasemaje? Kuanzia leo uwanja, kwa sababu wao hapa wanaenda kucheza fainali, hamna kutumika tena. Kwa hiyo fainali itaenda kuchezeka duniani. Kwa hiyo kama Makolo walikosa content kwenye mashindano yao, kwa sababu sasa hivi icon wa Tanzania lazima mzungumzie Yanga. Kama hujamzungumzia Yanga huwezi kupata content mwenyewe. Yule ndugu yao yule alishashiwa content, kwa hiyo akaanza kuizungumzia Yanga. Ili upate content lazima uzungumzie Yanga kwa mabaya. Yanga ndio brand ya Tanzania hii. Wewe unadhani yule asipozungumza Yanga atazungumzia timu gani? Kwa sababu Yanga ndio timu ambayo imemfunga mara nyingi. Yanga ndio bingwa mara nyingi Tanzania hii. Yanga ndio role model wa Tanzania hii. Hakuna role model mwingine zaidi ya Tanzania hii, zaidi ya Yanga. Tumemaliza. Mnataka nini? Ni burudani tu.
Magoli yetu tunafunga. Tunafunga usiku wa manane. Usiku